Ya Nane Nane mwaka 2023 kanda ya Mashariki yanayofanyika mkoani Morogoro. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, lakini hifadhi ya taifa ya Nyerere, ambapo hivi vyote kwa pamoja tunaona ni namna gani vinazidi kumuenzi baba wa taifa na kwa kile kikubwa alichokifanyia taifa letu mpaka tukaweza kujipatia uhuru. Kwa hiyo nikianza na nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Nyumba hii ilijengwa mnamo mwaka 1950 na ni nyumba miongoni mwa nyumba za kwanza kabisa kumilikiwa na baba wa taifa. Aliweza kuishi katika nyumba hiyo akiwa na familia yake, lakini na waasisi wenzake waliokuwa wakifanya harakati za upiganiaji uhuru. Wanaharakati wenzake ni kama Abedi Kaluta, Abdulwahid Saksi, Mzee Songambele, Kawawa, Lucy Lameck na wengine wengi. Hao ni wanaharakati wenzake ambao walikuwa wakishirikiana katika kufanya harakati za upiganiaji uhuru wa Tanganyika. Lakini nyumba hii inapatikana Magomeni Usalama, katika mtaa wa Makumbusho, karibu kabisa na kata ya Mzimuni. Ukitokea hapa Morogoro, unaweza ukafikia kituo cha stendi ya mabasi ya Magufuli na ukapanda mwendo kasi moja kwa moja ukafika kituo cha Magomeni Usalama, ukashuka, unatembea mita 100 kuifikia nyumba hiyo. Ni jirani kabisa na barabara, ni takriban kilomita 17 kutoka stendi ya Magufuli. Lakini pia kutokea airport inafikika kwa urahisi, ni kilomita 16. Nyumba hii inavyo vivutio vya aina mbalimbali. Baba wa Taifa alikuwa akiishi maisha ya kawaida sana katika nyumba ile, akiwa anapigania uhuru wa Tanganyika. Tumeweza kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Kikubwa zaidi ni uzalendo. Swala la uzalendo imekuwa ni mstari wa mbele kwake. Kila mtu aliyetembelea familia ile alikuwa kama sehemu ya familia. Baba hakupenda matabaka, alipenda watu wote wahudumiwe sawa sawa. Hakupenda watu wa kati, watu wa juu zaidi, watu wa hali za chini. Kwa hiyo katika hali hiyo Mwalimu alikuwa ni mtu wa watu, alijali sana utu kuliko kitu chochote kile. Lakini tunaweza kujionea vitu ambavyo alivitumia ambavyo ni vivutio vikubwa sana kwa watalii wetu. Kitanda alichokilalia baba wa taifa. Tunaweza kuona redio ya miaka 1950 ambayo alikuwa akiitumia katika kusikiliza taarifa mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Lakini pia tunaweza kuona makochi yake ambayo aliyatumia na watu walioitembelea familia yake, meza ya chakula, mtungi wa maji, kuna microwave ya kienyeji ya kiasili kabisa, kipasha chakula na vitu vingine vingi. Ukiingia jikoni ndio utajikita na vyombo vya Mama Maria ambavyo alihakikisha familia inapata chakula na wageni walioitembelea familia ile. Viingilio vyetu ni nafuu sana kwa kuwa ni tunu ya taifa. Taifa limeliangalia hilo na likaupa kipaumbele zaidi. Kiingilio chetu ni shilingi 2360 kwa mtu mzima, hiyo inajumuisha na vati, lakini pia mwanafunzi ni shilingi 1180. Napenda kualikeni Watanzania wote kwa ujumla, wana Morogoro, wana kanda ya Mashariki, Watanzania wote karibuni, tutembelee nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumuenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tukija upande wa hifadhi ya Nyerere, hii ni hifadhi wengi wao hawaifahamu, ni hifadhi mpya ambayo ilipandishwa hadhi mwaka 2019. Ilipandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa ikiwa ni sehemu ya Selous Game Reserve, imemegwa kutoka kipande cha Selous Game Reserve. Hiyo yote hayati Magufuli alifanya hivyo kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, kwa kuona ni kazi kubwa aliyoifanyia taifa letu. Basi kupitia hivyo vitu mbalimbali, na kwa kuwa tunapokea watalii mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti na sehemu mbalimbali, Tuendelee kumwenzi kwa kulisikia jina lake tu, tunafahamu Mwalimu amefanya vitu gani. Lakini kwa upande wa utalii kiujumla, Watanzania wengi hawajahamasika sana na swala hili la utalii. Wengi wanakuwa wanaamini kwamba utalii unafanywa na watu wenye pesa nyingi, lakini si kweli. Hiyo yote ni kutokuwa tu na mawazo mazuri ya kuelekea kupenda kitu. Ukiamua kupenda kitu, kwanza unaanza na wazo. Ukianza na wazo kichwani, una develop interest ya kupenda kitu fulani. Ukisha develop interest, ndipo unaelekea kuweka kwenye vitendo. Lakini wengi wao wamefika.